Habari za leo wapendwa, ni matumaini yangu kwamba hamjambo na mimi niko salama. Mada ya leo nazungumzia faida za kwenda kwenye support group za waathirika wanaoishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Sasa mimi nikiwa kama mhenga ninayeishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini VVU au HIV kwa jina la kigeni, ninazo faida nyingi sana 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 za kwenda kwenye support group. Kwanza, zinakuondolea upweke. Ile hali ya upweke ya kukaa nyumbani inakuwa haipo. Unapokwenda kwenye grupu, unakutana na watu wengine ambao wanaishi kwa matumaini kama mimi au kama wewe ambaye unaishi na virusi. Unakutana na watu wengine, unakutana na sura mpya, mnabadilishana mawazo, unajifunza kutoka kwao na wao wanajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo mimi ninajifunza kutoka kwa wenzangu ninaokwenda kuonana nao leo kwenye support group. Hapa nimepumzika tu, baada ya hapa nitanyanyuka niendelee na safari yangu. Na wao watajifunza pia kutoka kwangu experience nilionayo ya miaka zaidi ya 31 nikiwa naishi na VVU. Nilipata nikiwa msichana, sasa hivi ni mzee. Faida gani ambazo nimezipata? Kuishi kwa matumaini ni kitu kimojawapo, nimejifunza mambo mengi. Kupata marafiki mapya wenye matatizo kama ya kwangu. Kupambana na unyanyapaa, yaani badala ya kukaa kimya na kuangalia tu unyanyapaa unaendelea kushamiri, mimi ninasimama na kusema unyanyapaa hapana. Uwe unyanyapaa wa mtu binafsi, internalized stigma, au unyanyapaa kutoka kwa jamii, mimi ninapambana na unyanyapaa. Ninapambana na unyanyapaa kwa njia ipi? Njia mojawapo ni kuwa muwazi kuhusu status yangu. Sijifichi, ninazungumza hadharani, sipigi kinanda, hapana. Lakini mtu yeyote ambaye kwanza akinitembelea nitamwambia mimi ni mwathirika. Sitaki baada ya hapo afike nyumbani kwake aanze kusema nilikwenda kwa Rozi, kumbe Rozi ni mwathirika, huenda na mimi nimepata. Hapana. Nataka mtu akija kwangu awe huru, akitoka pale asijihisi kitu chochote, na hata nikikutana na mtu na hata nikimtembelea mtu nyumbani kwake. Faida za kwenda kwenye grupu pia ni kuhamasishana kunywa dawa. Dawa zina madhara mengi, wakati mwingine tunabadilika maumbo, kwa hiyo dawa zinatusaidia, lakini zina madhara. Lakini kwenye grupu tunabadilishana mawazo, tunapeana moyo, kwa sababu kunywa dawa kila siku sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, inahitaji moyo, inahitaji ujasiri, inahitaji uvumilivu na ustahimilivu. Kwenda kwenye grupu ninajifunza vitu vingi. Ninabadilishana mawazo na wenzangu. Hapa niko safarini, ninaelekea kwenye support group. Hii ni siku ya Alhamisi. Alafu kesho nitaenda kwenye support group tena nyingine, ambayo hiyo ni ya kwangu ya permanent. Nina muda mrefu sana tangu niwe kwenye hiyo support group, tangu mwaka 2009 mpaka leo niko kwenye hiyo support group. Imenisaidia mambo mengi sana. Huku tuko ugenini. Kwa hiyo mambo ya upweke yanakuwa hayapo napokwenda kwenye support group. Kwa hiyo hili ndo nilioona nije nilizungumze leo, faida za kwenda kwenye vikundi. Unajifunza mambo mengi, unapeana moyo, unajiona hauko peke yako, uko na wengine wenye tatizo kama la kwako. Unabadilishana mawazo, unapata marafiki wa kudumu, sio wale marafiki uchwara uchwara, hapana, marafiki wa kudumu ambao wote mna tatizo moja. Unapambana na unyanyapaa na unasema unyanyapaa hapana, uwe unyanyapaa binafsi au unyanyapaa wa kijamii, wote unasema hapana. Mnakuwa ni kitu kimoja.
Unakutana na watu mnaosafiri kwenye boti moja, boti ya aina moja, boti ya VVU, boti ya waathirika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kushare na kucomment. Msisahau kuniuliza maswali. Mimi ni mwathirika wa zaidi ya miaka 31. Kwa hiyo unaweza ukaniuliza swali lolote lile, kutokana na uzoefu wangu nitaweza kukujibu. Asanteni sana.